Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, sina la kuongeza kama ilivyotakiwa na Sheikh Athmani, tuje tuombe dua, na kama alivyosikitika yeye ndivyo tunavyosikitika sote kwa hali mbaya ya nchi yetu, lakini ndivyo wenzetu wanavyofanikiwa zaidi. Hivi sasa karibuni, kama tunasikiliza wenzetu wa nje, Uturuki nao wameingia katika njia ile waliokuwa nayo watu wa Brunei. Rais wa Uturuki Erdogan ametangaza kwamba watu wazima wote kuanzia miaka 65 ambaye bado hajaenda hija huko nyuma, sasa itakuwa ni jukumu la serikali kumpeleka hija. Aende akaripoti tu, atapelekwa na serikali hija. Wanataka watu wote waende hija. Hii kaigaiga tu, lakini hajatimiza. Brunei ni katika katiba yao ya Brunei, ukitizama ni constitutional right of every Bruneian. Kila Brunei ni haki yake ya kikatiba ya kupelekwa hija mara moja na serikali. Na matokeo yake hicho alichosema Sheikh Athmani, baraka ya Brunei kila mwaka inaongezeka. Sasa ni nchi ya mwanzo kabisa katika nchi tano zilizoendelea zaidi duniani, moja ni Brunei. Wameushangaza ulimwengu mzima, mpaka waandishi wa habari wa CNN wamekwenda kumuuliza mfalme, wewe una siri gani? Mbona nchi yako hakuna matatizo yoyote? Tunaleta waandishi wa habari, wanafika kwa miaka miwili wanakosa cha kuandika. Professionals, waandishi wa habari wa kimataifa, wana vifaa vyote, maposho, wanawekwa mahoteli makubwa, lakini miaka miwili kinakosekana cha kuandikwa kwa sababu hakuna matatizo, hakuna ugomvi Brunei, hakuna vita, hakuna wanaobakana, hakuna waliokunjaa. Huwezi kumkuta mtu Brunei anaomba. Watu wote wanajitegemea, wana majumba mazuri, wana familia, wote Brunei. Hii ni siri kubwa sana ya nchi ile, ambapo hakuna duniani pahala pamoja. Ndio peke yake pahala ambapo Mwenyezi Mungu ametimiza ahadi yake aliyotupa Waislamu, ambayo sisi Tanzania tuko nyuma kabisa. Ahadi yake aliyotoa katika surati Nur, Mwenyezi Mungu aliposema wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihat la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Mungu katusema kaeka ahadi, amechukua ahadi Mwenyezi Mungu, na baada ya kusema akachukua ahadi, halafu anawapa juu yake, anasema wallahi waliokuwa waumini na wenye kufanya mema nitawatawalisha katika ardhi. Tanzania Waislamu hatuitawali Tanzania. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, nitawaondoshea hofu, watakuwa wanaishi katika hali nzuri kabisa ya amani nzuri sana. Tanzania Waislamu hatuishi katika hali hiyo. Ahadi zote la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinannahum dinahum alladhi irtadha lahum, na nitawamakinishia dini yao, watakaoabudu hawana hofu, hawabughudhiwi, hawana tatizo, hawana hofu wala wasiwasi. Hayo yote matatu sisi hatuna Watanzania, na hii ni dalili, ushahidi wa pili wa kile alichokisema Sheikh Uthman katika hutuba ya kwamba sisi si waumini. Waislamu wa Tanzania ni Waislamu tu. Tungekuwa waumini basi Mwenyezi Mungu angetekeleza ahadi zake. Haiwezekani Mungu aweke ahadi azitangaze ndani ya Qur'ani, halafu azitangaze na aweke kwa kiapo tena, baada ya kusema naahidi, halafu tena anaapa kwa kila mmoja, halafu asifanye Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Ila sisi hatujatekelezewa ahadi hizo kwa sababu si waumini sawa sawa. Wale waliokuwa waumini huko wanagombania nafasi, sisi tunagombana na serikali ya Saudia, jamani tuachieni mpaka Ramadhani, mpaka fungu mosi. Alisema la, itakuwaje? Nchi zote nyie tu Tanzania mpaka lini mambo haya? Tangu mwaka juzi wamesema mwisho wa Shaabani, mwaka jana wakatuachia mpaka mfungo mosi, hivyo hivyo mfungo mosi tena wengine ndio wanakwenda kujiandikisha. Mwaka huu wamesema bwana, tutaleta watu kuja kutoa fingerprint, aliyoipita kapita, asiyetaka hiari yake. Hii ndio hali ambayo nashukuru Sheikh Abbas kachukua wajibu wake hapa wa kuitangaza, na kila imamu, kila msikiti alitakiwa awajulishe Waislamu Tanzania. Wengi sana tuna uwezo, hatuendi sisi wala hatupeleki watu wetu. Mfalme Brunei kaiweka katika katiba yake ili watu wote wawe mahaji. Alipoulizwa na CNN, nini siri ya mafanikio ya nchi yenu? Akasema siri ya mafanikio ya nchi yetu, tumemsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumewasikiliza mashehe zetu, ipo katika haji. Amesikitisha ulimwengu mzima.
Na sisi tulikuwa tunaangalia CNN hatukuamini, ala, kumbe siri ya mafanikio ya hii dunia hii, mpate mali, mpate utulivu na mpate kuepukana na hofu, Waislamu muwe juu, mtawale wengine, kumbe ipo katika haji. Na kumbe kwa sababu sisi Tanzania ya kuidharau hija ndio maana tuko chini. Tusitafute kugombana naye, sio maugomvi na manini na maandamano, la la la. Mafanikio ya Muislamu hapo katika maandamano, ni katika kutekeleza tu amri za Mwenyezi Mungu, halafu Mwenyezi Mungu mwenyewe anabadilisha kila kitu, atatupandisha juu. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atupandishe juu Waislamu katika nchi yetu hii, atunyanyue ya Rabbil Alamina, kile wanaotolewa wa wengi Waislamu inshallah, atupe ilmu ya Rabbil Alamina, atuzidishie imani katika dini yetu, atuzidishie mapenzi kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atupe kheri za dunia na akhira, atustiri hapa tuko juu ya ardhi na tutakapokuwa chini ya ardhi na siku ya kutolewa katika ardhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك صحة في تقوى، وطول عمر في حسن عمل، ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه. اللهم ارزقنا فتحا وفهما في القرآن العظيم، ونورا تهدي به إلى الصراط المستقيم. ونسألك اللهم كمال الإخلاص في الأعمال والأقوال، وحسن الخاتمة عند انقضاء الآجال، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وعملا متقبلا، ورزقا واسعا، وشفاء من كل داء مرض برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ألهمنا رشدنا وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ووالدينا وأولادنا، وأنلنا شفاعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والعفو منكم.